Wanaendelea kusikiliza habari njema. Maadui na watu waliokuwa wanadhani kumtesa, kumuua Yesu ndiyo mwisho wake, wanaendelea kustaajabu na kushangaa. Habari hizo zinaendelea kuisumbua dunia. Tunaona wakuu wa makuhani waliita kikao, maana habari zile zilikuwa ngumu sana za kufufuka kwake. Wakawalipa walinzi fedha nyingi, wakasema msiseme kuwa amefufuka, semeni ya kwamba tulipokuwa tumelala wanafunzi wake walikuja wakamwiba na kadhalika na kadhalika. Dunia ikiwa inasumbuka na habari hizo za kufufuka kwa Yesu, aliwatokea tena wanafunzi wake na Tomaso akiwa miongoni mwao, na akasema amani iwe kwenu. Wakaitikia. Moja kwa moja akamwelekea Tomaso akasema, Tomaso, nyosha mikono yako na lete vidole vyako uguse kwenye mikono yangu. Angalia makovu na alama hizi za misumari. Lete mkono wako kwenye ubavu mahali ambapo nilichomwa na kutobolewa na mkuki. Tomaso akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, heri wewe uliyeona. Lakini mwanzo akamwambia kwamba uwe mtu anayeamini na sio asiyeamini. Lakini akasema, heri wewe uliyeona ukasadiki, lakini waheri watu wale ambao hawakuona lakini watasadiki habari hizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nikitafakari maneno haya mara tu baada ya kuwa nimepatana na mchungaji kwamba nitakuwa sehemu ya ibada hii, nilikuwa natafakari mwenyewe kwamba Tomaso alikuwa pamoja na Yesu miaka 3 na miezi 6. Yesu aliwafundisha. Kabla ya kuwafundisha, kama ambavyo tulikuwa tukitafakari kwenye Kwaresma, Yesu anapokuja kuwachagua na kuchuja wanafunzi aliongozwa na Roho Mtakatifu. Tunajua hawakuwa 12 hapo mwanzo. Biblia inasema walikuwa 70. Kwa vigezo vyake akafanya mchujo akawapunguza. Na tunaona kwenye Injili ya Luka anapokuja kuwachagua anaongozwa na Roho Mtakatifu, amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, anawachagua. Ukiangalia sinema ya mateso ya Yesu na huduma yake, unaona anapita hapa, sio alimuita tu kila mtu, anapita anaangalia wengine, anapita anaenda anaita huyu, anapita wengine anaita huyo. Nikawa na tafakari mwenyewe, Tomaso ni kati ya watu waliochaguliwa na Yesu mwenyewe. Akakaa miguuni mwake miaka 3 na nusu, akafundishwa. Aliona Yesu alipofanya miujiza mbalimbali. Aliona alipowalisha chakula kwa mikate michache kwenye nyika zile za Galilaya. Aliona Yesu alipomfufua Lazaro aliyekufa, Injili ya Yohana sura ya 11. Siku 4 akiwa kaburini. Aliona alipomfufua yule binti pekee wa mtoto mjane na maskini, aliponya wakoma 10 na kadhalika na kadhalika. Tomaso aliona, lakini anapoambiwa habari za kufufuka kwa Yesu haamini. Sio tu haamini, anasema nisipoona hivyo viashiria na hayo ambayo nimesema. Ukisoma vizuri anasema sitaamini hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa sehemu ya wafuasi wa Yesu lakini usimwamini Yesu. Kuna tofauti kuwa sehemu ya wafuasi wa Yesu na kumwamini Yesu. Ndiyo maana leo tunao watu kanisani ni wafuasi wa Yesu, wanaendelea kushika mafundisho, wanaendelea kusali kwa bidii. Namna ambavyo unaweza kuwajua Ni namna ambavyo wanaweza kukiri kazi za Yesu na hasa kwenye mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Tomaso hakumwamini Yesu kwa yale aliyofundisha. Sio kwamba hakuwa mfuasi wa Yesu, alikuwa mfuasi wa Yesu, alichaguliwa na Yesu, alikuwa mwanafunzi wa Yesu, ila kuamini yale aliyoyafundisha na kuyaelekeza Yesu kwa kusema. Ndio maana unaona anasema nisipoona hayo sitasadiki hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watu wanaweza kuwa hapa Mtakatifu Paulo Tungi, imani yao na majina yao yanasoma hapa, kumbukumbu zao kwa kati ya watu ambao ni waumini wa hapa, majina yao yapo, hakuna shaka kwenye makabrasha na kumbukumbu, lakini wanaweza wasiwe wanaamini kwamba Yesu anaweza kutatua matatizo yao hapa. Wengine hawajaelewa. Nasema hivi, kama Tomaso aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu kwa miaka 3 na miezi 6, aliishi na Yesu, alikula na Yesu, aliona ishara na miujiza. Anayeandika habari hizi ni Yohana. Yeye aliyekuwa sio tu mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ndugu yake na Yesu. Peke yake Yohana alibakia Yesu alipokuwa msalabani, wengine wote walikimbia. Yohana yuko pale msalabani. Tulitafakari kwenye kutafakari msalaba na maneno 7 pale msalabani. Tunaona maneno 7 aliyosema Yesu pale msalabani. Neno mojawapo anasema, mwana mtazame mwanao, na wewe mwana mtazame mama yako. Ni kusema Yesu alimkabidhi Mariamu mama yake kwa Yohana, kwa sababu wanafunzi wengine hawakuwepo na Yohana ni ndugu yake. Nikasema tulipokuwa tunatafakari msalaba siku ya Ijumaa, nikasema kwa nini Yohana alibakia pale peke yake msalabani? Nikasema kwa sababu Yesu hakuwa tu mwalimu, Yesu alikuwa ni ndugu wa damu wa Yohana. Nikasema Waswahili hata huwa wanatusaidia, wanasema damu ni nzito kuliko maji. Wengine wale wanafunzi wamekimbia, wanaogopa kufa pamoja na Yesu. Yohana alibaki kwa sababu Yesu ni ndugu yake. Anayesema habari hizi anamsimulia vizuri Yesu, na watheolojia wanasema kati ya injili hizi nne, injili ya Yohana ni injili ya kiroho. Ukisoma injili ya Yohana ina upekee tofauti na injili nyingine. Yesu anajitambulisha kwamba mimi ni maji ya uzima, akasema mimi ni mzabibu wa kweli, akasema mimi ni mlango wa kondoo. Injili ya Yohana imesema habari za Yesu kiroho kushinda wainjili wengine wale watatu. Anasimulia habari za mtu anayemfahamu vizuri anaposema habari za Tomaso kuwa na mashaka na kufufuka kwa Yesu. Hatuna mashaka na habari na mtu aliyeandika habari hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninakuombea Mungu akusaidie tunapoendelea kutafakari. Ni wiki la kwanza hili baada ya Pasaka, naomba umwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kanisa lina shida, watu wapo kanisani wanaonekana ni kama wanakwenda mbinguni, wanaonekana kumbukumbu na majina yao yameandikwa kwenye vitabu vya kanisa, lakini bado hawamwamini Yesu. Ukitaka kuamini hiki ninachosema, ndiyo maana watu wako hapa hawaamini kuwa Yesu anaweza kuwaponya magonjwa yao, hawaamini kama Yesu anaweza kuwafanikisha katika kazi za mikono yao, hawaamini kuwa kama hawana watoto na kuna changamoto wanapitia, kwamba kwenye mlima huu na madhabahu hii Yesu yupo, anaweza kujibu mahitaji yao. Hawaamini hayo, ndiyo maana wanakwenda kuhangaika na kuhemea kwa watu ambao hata hawajui misingi ya imani na huduma zao. Hawamtegemei Yesu tena. Kuna vitu wanabebeshwa, wameambiwa kwamba ili upate huo muujiza beba na hivi. Nataka nikuambie neno la Yesu linajitegemea Akasema mwenyewe Yesu kwamba wanafunzi wangu mkiniamini, yale niliyowafundisha na kazi nilizofanya ninyi nanyi mtafanya, naam, na nyingine kubwa kuliko hizi mtafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida ya watu kumwamini Yesu, kuna shida. Ndio maana kuna watu wanaweza kuwa wanasali na ni waumini, lakini matatizo yao wanayapeleka mahali pengine na huku wako kanisani. Aha, kinachoonekana ambacho wao kinawasumbua, hawaamini kama Yesu anaweza kutatua changamoto zao. Hapa wanasali tu ili tuendelee kuwaona kama ni sehemu ya watu tunaokwenda mbinguni, kwa sababu wamebatizwa, kwa sababu wana jina la Kikristo, lakini kiuhalisia matatizo na mambo magumu kwenye maisha yao hawaamini kama Yesu anaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukiwa nyumbani na familia yangu, tukawa tunaangalia channel moja na TV, channel moja ya dini kwenye TV. Sasa tunaangalia, watoto wanaangalia sana, wanatazama. Sisi na mama tulikuwa tunaangalia tu kikawaida. Watoto wetu wakasema, baba, huyu hapa fulani wa kanisani kwetu yuko amekaa kwenye kiti cha mbele, na ni mtoto wa mchungaji, mtoto wa mchungaji amekaa kwenye kiti cha mbele. Na sasa huduma ikaendelea, wanaenda wanarudisha, wanaonyesha, wanaenda wanarudi, kulikuwa na kipindi kinaendelea, na baadaye huduma ya maombi ikawa inaendelea. Kwenye huduma ile ya maombi akaguswa na nabii huyo muumini wetu, mapepo yakamwangusha pande la mtu, ni mama na mwili mkubwa, ameenda hewani, akadondoshwa chini, akabebwa yakamgaragaza na kadhalika, wakamchukua katika kumhudumia. Tukashangaa. Kwanza sio tu muumini wetu, lakini ni mtoto wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikawaza kwamba bila shaka huyu mama mpaka amechukua hatua hii, ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wa wamama, ni mtoto wa mchungaji, ana vyeo mbalimbali kwenye jumuiya. Ndicho nilisemesha kwenye moyo wangu kwamba kama kuna shida na kuna changamoto, huyu mama anadhani kuwa hapa alipo hawezi kusaidiwa, Yesu hawezi kumsaidia, amekwenda kutafuta huko majibu ya maswali yake, wakambebesha na vya kubeba huko, baada ya kuwa wamemhudumia wakampa na wakamfungashia kuna vitu, wakamwambatanishia na hivyo vitu, akarudi. Mimi nikasema sitamuuliza, nikanyamaza. Lakini kilichonisumbua kwenye moyo wangu, ukisoma Biblia, Mungu alipowafundisha wana wa Israeli kwa habari ya kumtegemea Mungu, alikuwa akiwaambia mwamini Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Mahali fulani akasema Mungu wa baba zenu. Kumbe Mungu anataka kutufundisha tunapomwamini Mungu. Hawa wazazi wanapokuja kanisani wameshika na watoto wao, wanataka kuwafundisha watoto misingi ya imani yao kwamba tuna Mungu, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaponya. Wanajenga misingi kwa watoto wao kwamba hata watakapokuwa watu wazima waendelee kusimulia hilo tumaini, waendelee kusema wema na uwezo wa Mungu kwa watu wengine. Nikawaza na kufikiri, nikasema maskini yule baba na sasa amesha staafu. Nikajisemea moyoni kwamba alimfundisha mwanawe tangu akiwa binti mdogo, akiwa Sunday school, akampeleka kwenye kipaimara, akamfungisha na ndoa. Mtoto wa wachungaji wanafundishwa tangu watoto. Nikasema kazi ya yule baba ni bure kabisa, haijamsaidia binti yake. Ameona Mungu wa baba yake hana majibu, amekwenda kutafuta majibu kwenye miungu migeni asiyoifahamu hata misingi yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naomba umwamini Yesu. Naomba umwamini Yesu. Nataka nikwambie kwamba Yesu aliyepo mahali hapa kwenye mlima huu, nataka nikwambie anayo majibu ya maombi yako.
Nataka nikwambie bila hofu na mashaka, ninasema kwa sauti kubwa, mimi ninakuhakikishia Yesu aliyeanzisha msingi kwenye kanisa hili la Mtakatifu Paulo hapa Tungi, nataka nikwambie ndiye aliyefufuka. Kaburi lilishindwa kumkamata, na yeye anamiliki na kutawala hapa. Ukimwamini hakuna kitakachoshindikana kwako. Nasema hakuna kitakachoshindikana kwako. Kazi hiyo ambayo Mungu amekupa unafanya, madamu ni kazi halali ya mikono yako. Nataka nikwambie, Mungu amesema nitawabariki, nitabariki kazi za mikono yenu. Naomba tu nisaidie, endelea kuwa mwaminifu. Watu wakiita vipindi vya maombi hapa, njoo kwa uaminifu. Kama ni kipindi cha kufunga, njoo funga na kuomba hapa. Hapa ndipo jina lako limeandikwa, hapa upo muujiza wako. Mwambie Mungu, kama kijana wa kike ama wa kiume, kama ambavyo wametambulishwa hawa vijana, mwambie Mungu, umefika umri wa kuoa na kuolewa, ulisema utanipa mke, utanipa mme. Hapa pamejengwa, pamebeba majibu ya maombi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu usipokuwa na imani vizuri, utafika mahali utawalaumu wachungaji, na KUNA Uhusiano WA Kufanikiwa na NAMNA unavyoamini. Sikiliza, mara nyingi sana Yesu walipokwenda watu kuomba awaombee kwa mahitaji mbalimbali, mara nyingi alisema, unaamini hicho unachotaka nikutendee? Waliposema ndiyo ninaamini, Yesu alisema na iwe kama unavyoamini. Aha, nataka kusema nini? Ukitaka Mungu afanye yale unayoyapambania kwenye maisha yako, imani ni kitu cha msingi sana. Ukisoma Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 14 utamwona kuna baba mmoja alimpeleka mtoto wake akiwa na pepo la kifafa. Marko sura ya 9 mstari wa 14, kwa wakati wako utasoma. Baba mmoja alimpeleka mwanawe ana pepo la kifafa limemwangusha mara nyingi, akampeleka kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walishafanya field, wakafanya kwa vitendo, vipofu wakaona, viwete wakatembea. Safari hii walipopelekewa pepo la kifafa liliwashinda. Halafu yule baba anampeleka mwanawe kwa Yesu, anasema wanafunzi wako niliwaletea umuombee mwanangu hawakuweza. Yesu anawaambia, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Anasema mleteni kwangu. Halafu soma vizuri utaelewa kile ninachosema. Akamuuliza babaye, huyu kijana amepatwa na haya tangu lini? Yule baba akasema tangu utoto. Na kadhalika, akaelezea historia yake. Lakini akasema ukiweza neno lolote utuhurumie. Yesu akasema sio tu ukiweza, yote yawezekana kwake aamini. Yule baba akagundua, akajua kuna shida, akasema ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yule mtoto baada ya maneno haya Yesu akamponya, pepo la kifafa likamwachia. Mimi ninataka niwaambie mlioko hapa Mtakatifu Paulo Tungi, naomba Mungu awasaidie katika eneo la imani. Na mchungaji amesema waziwazi, yeye imani yake anajua hapa Mtakatifu Paulo huwa halishindikani jambo. Na mimi ninataka nikwambie, ukiamini kwenye nafasi yako, watatoka watu kwenye makanisa mengine watakuja kupokea muujiza wao hapa, wakiwepo watu wanaoamini. Nataka nikwambie vijana katika maombi, nataka nikwambie hakuna cha mlima wa moto wala mlima wa vuguvugu. Hapa kwenye mlima wa Mtakatifu Paulo Tungi hakuna jambo litashindikana. Wenye kansa watapokea uponyaji, walioshindwa wataendelea tena, viwete wanaweza kutembea, wenye HIV watatakaswa. Yote yawezekana kwake aaminie. Kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako kwa sababu bado kuna shida kwenye kuamini, bado una mashaka mashaka. Huenda uko hapa hauamini kama uko eneo sahihi. Na mimi nimekuja kuambia leo, siku ya Bwana, wiki ya kwanza, tunasema Yesu Kristo ushindi wetu, aliyeianzisha imani yetu. Na mimi ninaamini, nimewahi kusema maeneo mengi na kushuhudia, nikasema kwenye huduma na utumishi kwangu msamiati wa haiwezekani hakuna. Kwangu kwenye maisha yangu msamiati wa kusema haiwezekani haupo.
Kwa nini? Kwa sababu sio mimi kwenye kila ugumu nitakapokwenda, kazi yangu ni kumwambia wewe uliyeanzisha imani hii haujawahi kushindwa, utaweza, unanivusha na hapa. Useme historia ya Mungu, uwe unamwambia Mungu, mkumbushe Mungu wema wako. Mbona unayumba kwenye imani yako? Mbona una mashaka? Hukumbuki ulipoumwa Mungu alikutetea. Huyo ndiye unayetakiwa kumwamini, anakukumbusha kwenye ajali ile iliyoua wengine, wewe bado ulitoka salama. Mungu anataka kutukumbusha historia kwenye maisha yetu ili tumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ukitaka wakati mwingine Mungu anatufundisha kuona matendo yake, kuona mapenzi yake kwa namna ambavyo aliwahi kutufanyia mambo huko nyuma. Mungu anataka kutukumbusha tuone utendaji wake wa kazi kwa namna ambavyo amewahi kutuvusha kwenye mambo ya nyuma. Mungu ndiye wa historia. Napenda sana Zaburi ya 136. Mfalme Daudi anataka kuambia wana wa Israeli habari zake, anataka kuambia nguvu ya Mungu wa baba yao. Anasema kumbukeni Mungu alipotuvusha kwenye bahari ya Shamu, sisi tulibaki salama, Wamisri walimezwa kwenye bahari ya Shamu. Anasema hamkumbuki Mungu ndiye aliyetupigania na maadui waliotaka kutuzuia kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Na mimi ninataka nikwambie, kati ya vitu ambavyo unatakiwa kusimama navyo kama msingi wa imani ni kujikumbusha mambo ambayo Mungu amewahi kukutendea kwenye maisha yako. Mungu wetu ni Mungu wa historia. Mbona una mashaka? Mbona unakata tamaa? Aliyewahi kukuponya kwenye hayo matata. Wengine hamkumbuki, mlipotoka kijijini mlikuja maskini kwenye vyumba vya kupanga, wengine mlilala kwenye mikeka, mlilala kwenye maboksi. Leo mna nyumba nzuri, leo mna magari. Haukumbuki ulikuwa maskini, hukuwa mtu kati ya mtu. Mungu anataka kukwambia kwenye magumu na matata ukishafika, kumbuka mema ambayo Mungu aliwahi kukutendea. Kinachomsumbua mtumishi wa Mungu Yohana, kinachomsumbua Thomas kwenye habari hii ya Yohana tuliyosoma, anaangalia mateso aliyoyapata Yesu msalabani, anahesabu misumari aliyogongomewa nayo Yesu, anahesabu mkuki ulioingia kwenye ubavu wake. Inawezekanaje akawa hai? Inawezekanaje? Nataka nikwambie, na nimesema ukitaka kufanikiwa kwenye kila kitu unachofanya, maadamu ni cha kimungu, naomba uamini. Amini tu. Amini tu. Hakuna kitu hatari kama kutokuamini kitu unachokifanya. Sikiliza. Ikiwa unauza mahindi, unachoma mihogo, unauza mboga na vyovyote vile, maadamu ni kazi ya mikono yako, amini kwamba kupitia kazi hii Mungu utanifanikisha. Uwe mwaminifu katika kutoa sadaka, uwe mwaminifu kwenye kufanya kazi ya Mungu, uwe mwaminifu. Amini tu. Kuna hatari sana kutokuamini kitu unachokifanya, kuna hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Amini kuwa huyo mume, madamu Mungu amekupa mume halali na mke halali, mkafunga ndoa halali kabisa, mkabarikiwa, amini tu kuwa ni mtu sahihi. Anaweza kuwa na mapungufu, anaweza kuwa na changamoto. Wengine kwenye matata na changamoto, kazi ikileta shida, anaanza kuona huduma ulionayo kukiinuka changamoto, usije ukadhani hii sio huduma sahihi. Amini tu kuwa mimi kupitia utumishi umesema watu wengi watabarikiwa hata wasipokuja wengine. Ndio maana tumesikia kuna jumuiya kulikuwa na changamoto kwenye kusali, lakini mvua haikuwazuia kutimiza mapatano yao. Mvua ina hali ya hewa ilikuwa shida, lakini wao walikutana kwa mtandao wakatoa na sadaka. Wanaamini kwamba hata tulipokosa kukutanika kimwili, kiroho tuko pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu. Mungu akupe kumwamini Yesu tangu leo. Mwamini tu Yesu. Mwamini. Mwamini tu. Kama kulikuwa na hofu na mashaka kwenye imani yako, tangu leo amini tu kwa Yesu, nimeweka maisha yangu kwako. Labda sikukuamini, labda nilikwenda tu, Labda nilikuwa nadhani sipo eneo sahihi. Amini kuwa kupitia wokovu aliyouleta Yesu, ili kwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, Yesu atakuvusha kwenye kila ambacho unaona huwezi kuvuka mwenyewe. Mungu awabariki na alibariki neno lake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.